Zangu leo tumepewa neno la msingi kabisa. Mahali ilipo hazina yako ndipo na moyo wako ulipo. Maana yake nini? Hiyo hazina ni kitu gani? Labda tunaweza kufikiria ni kitu fulani ambapo tunaweza kushika na kukamata mkononi. Hapana. Hazina ni kile kilichopo ndani ya mawazo yako, ndani ya matendo yako na yale yote ambayo unasema na unawaza na unatenda. Sisi ndani ya maisha yetu tuna kama zmaku. Ninyi mmeshawahi kuona zmaku watoto, eh? Kuna zmaku hamjawahi kuona, wengine mmeona, wengine hamjaona. Basi ni kitu ambacho kinafanana kama chuma kingine tu, lakini ina kama nguvu ndani yake ambapo chuma ya aina yeyote iliyo karibu inaivuta tu tu tu, inajifunga katika hiyo zmaku. Sasa kitu ambacho moyoni mwetu kinafanya hivyo ni mawazo yetu na yale ambayo yote yanaendana na fikra zetu. Ndio zmaku iliyopo. Unapoamka asubuhi, unapoanza kufanya kazi, unapojibidisha na unaporudi jioni nyumbani, ni kitu gani kilichokuwa kinakuvuta na kufanya kazi kwa namna ile? Ni kitu gani? Hilo ni jambo la msingi, kwa sababu mara nyingi inawezekana ndani mwetu labda kuna zaidi ya zmaku moja, kuna zaidi ya aina moja. Ni malengo ambayo tunayawazia, malengo ambayo tunakusudia kufanya, ni malengo ambayo tunaweza kutoa sadaka kwa mambo mengine ili uweze kuipata. Mara nyingine unaweza kugawa katika sehemu mbili. Kuna zmaku ambapo inakufanya uweze kupenda mambo ya ulimwengu huu na mambo yote yanayoendana, iwe utajiri, iwe sifa, iwe utawala, iwe anasa. Yote hayo unaweza kusema kwamba ni aina moja ya kiulimwengu, hazina. Baadaye kuna hazina nyingine ambayo ni ya kiroho. Na tumesikia katika somo la kwanza, somo la pili na Injili kwamba sisi tunapaswa kulenga katika mambo ambayo yatasaidia mwisho wa maisha yetu tutakapoitwa tuweze kukubalika huko mbinguni. Sasa lazima tuchague katika maisha yetu. Lazima tuwe tunawazia katika kichwa chetu mambo ninayoyasema na kufanya na kutenda. Mwisho wa siku nitakapoitwa leo, kesho, kesho kutwa, na sijui ni lini nitakapoitwa, nitaweza kuingia mbele ya Mungu na kusema Baba, nimekuja nyumbani, au atakuambia sikujui. Na tazama, kuna hatari ambayo hatukusoma leo kwamba katika injili nyingine ambapo mtu anafika pale anabisha hodi hodi hodi, nifungulie, na Mungu anamwambia sikujui. Yule atasema hunijui? Mbona mimi nilikuwa nahubiri, tena nilikuwa nafanya miujiza, mbona nilikuwa mtu maarufu sana katika mambo ya kanisa, mbona anasema hunijui? Anasema ondoka, ondoka wewe, kwa sababu ulikuwa unafanya hayo yote sio kwa kumsifu Mungu na kuweza kufanya maisha yako yaelekee kwa Mungu, bali ulikuwa unapata biashara ndani yake. Ulikuwa unafanya kwa ajili ya sifa ndani yake. Ulikuwa unafanya kwa marupurupu uliokuwa unapata katika yale. Ondoka, sikujui. Hii ni hatari sana katika maisha yetu. Tuende mbele ya Mungu na tushindwe kumwita Baba, nimerudi. Atakuambia karibu mwanangu, uingie katika ufalme wangu. Au atakuambia sikujui, ondoka.
Kwa hiyo kitu cha kwanza katika maisha yetu lazima tuanze tufanye utafiti, mambo ambayo yanaweza kufanya mawazo na maneno na matendo yangu yatendeke katika siku hii ya leo ni kitu gani? Ni kitu cha ulimwengu au ni wa ufalme wa Mungu? Na hii ni la msingi sana, kwa sababu kama nilivyosema, mahali ambapo tunawazia kama cha muhimu sana katika maisha yetu, hapo ndipo moyo wetu utakapoenda kuvutwa, utakuwa unachukuliwa na unawekwa pale katika mawazo yale. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi la muhimu sana, kufanya utafiti mara kwa mara kama matendo yetu yanaongozwa yaweze kufikia wapi. Ni kweli kila mmoja wetu ana kazi, ana familia, ana shughuli zote. Mungu sio kwamba hataki, kwa hiyo tusijishughulishe, tukae tu tuimbe sifa ya Mungu, tunaimba usiku na mchana. Sio hivyo. Tunaweza kufanya hata hayo tunayoyafanya, iwe kwa faida ya familia yako, iwe kwa faida ya kuweza kutoa nini sadaka kwa watu, iwe karibu na watu wenye shida, iwe mtu wa kujenga amani, iwe mtu wa kujenga. Yote hayo yaliyo ya kimungu hayawezi kufanyika bila matendo, lazima yatendeke. Kwa hiyo sio kwamba tusitende, tutende ili tuweze kufanya ufalme wa Mungu uonekane katika mazingira unakoishi wewe. Ionekane kwamba pale katika familia yako, katika kazi zako, mambo yanatendeka kwa haki, kwa upendo na amani na msamaha. Hapo yote utakayoyafanya kama yatatawaliwa na mawazo kama hayo, yatasifiwa na Mwenyezi Mungu, yatachukuliwa na Mwenyezi Mungu. Sio kwamba kukesha pale tuwe tunakaa. Naona mfano wa pili aliyotoa Yesu ni kwamba Yesu ametukabidhi tuweze kufanya kazi katika ulimwengu wake, katika ulimwengu wa kiroho, tukiwa hapa duniani, tukiwa tunawa, kwa mfano ambapo yule ambaye amesema basi wewe utawashughulikia wajali wenzako, wewe utakuwa msimamizi wa watu wanaokuzunguka, wewe utaonyesha upendo wangu na kwa watu wanaokuzunguka. Yule atakayekutwa anafanya hivyo, anafanya kwa upendo wa Mungu, huyu atapongezwa, huyu atapewa sana. Lakini yule ambaye atasema nitafanya kazi hizo kwa manufaa yangu, nitakula, nitakunywa, nitalewa, nitawanyanyasa hao watu, nitawapiga, kwa sababu yote mimi ni bwana hapa, mimi naweza kufanya ninachotaka. Umekabidhiwa, tunakabidhiwa na Mungu. Tumbuke vizuri, tunakabidhiwa na Mungu shughuli za kufanya. Familia yako umekabidhiwa na Mungu, kazi yako umekabidhiwa na Mungu, shughuli zote ambazo unafanya ya kimaendeleo unakabidhiwa na Mungu. Mungu anatutumia sisi sasa hivi kuweza kuonyesha sura yake katika ulimwengu wa kila siku. Anatutumia sisi, sio kwamba anakuja tena yeye, ni kila mmoja wetu. Na kukesha sio kwamba nisifanye, nifanye hayo kwa niaba ya Mungu, na kila kitu ninachokitenda kionekane kina sura ya Mungu ndani yake. Hilo ni jambo la pili, ya kwamba kwanza tujue hazina yetu, na ya pili tujue kwamba hazina hii haitutoi katika mazingira ya maisha yetu, bali inaangaza katika maisha yetu, tuweze kuyatenda na kuyafanya yale ambayo mwenzako anafanya karibu na wewe yawe tofauti. Kulikuwa na marafiki wawili, walikuwa wanakaa wanafanya kazi, wanasaidiana. Mtu alikuwa anajiita mtu wa imani na mwingine alikuwa anajiita mimi sio wa imani, mimi naishi haina shida tu. Sasa yule wa imani siku moja akamwambia yule asiye na imani, mimi nashangaa we unawezaje kuishi bila imani? Na yule asiye na imani akasema, na mimi nashangaa inawezekanaje wewe mwenye imani unaishi sawa na mimi? Unaishi kana kwamba hufanyi kile ambacho unakifanya kwa sababu ya kuangazwa na nini? Na neno la Mungu. Hufanyi kwa sababu ya kuweza kueneza neno la Mungu, ufalme wake wa upendo, haki na amani. Sasa sisi tusishangae kwamba kwa kuwa tuna cheti cha ubatizo tunaenda mbinguni na cheti, tunaenda mbinguni na matendo tuliyoyatenda. Yule alishangaa akasema, wewe unanishangaa mimi, Niwezaje kuishi bila imani? Na mimi nashangaa wewe ambaye unasema una imani lakini unaishi sawa sawa na mimi. Tofauti yako na mimi ni nini? Kwamba wewe unajiita Mkristo na mimi sijiiti Mkristo. Hii haitupeleki mahali popote. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo baada ya kutambua hazina, baadaye sasa tuone hiyo hazina inavyotuongoza katika matendo yetu ya kila siku. Na jambo la mwisho, ndugu zangu, sisi tuna bahati nzuri sana ya kwamba Yesu ameweka katika Ekaristi Takatifu kuwepo kwake katika ulimwengu. Sisi katika ulimwengu mara nyingi sana tunahitaji kuangazwa katika yale tunayoyafanya kila siku, bila kuangalia kwamba mimi nitakwenda mbinguni, sitaenda mbinguni. Achana hilo lengo la kwenda mbinguni, hiyo kwa vyovyote tutakufa na tutakwenda mbele ya Baba. Hili yale ambayo yanapaswa kutusaidia ni yale ambayo katika maisha yetu yanaweza kutufanya leo, badala ya kumtukana huyu na msalimu, badala ya kumtenga huyu na jenga daraja, badala ya kulipiza kisasi kwa huyu natoa msamaha. Mambo hayo yanaweza kutufanya tuweze kuwa tofauti na wenzetu, tusije tukawa, na sasa natoa hadithi ya mwisho, kama wale ambao wanaona mbona unasema hayo, lakini mbona katika mambo ya ulimwengu kuna mafanikio na faida. Kuna mafanikio na faida. Sasa wewe unajinyima mafanikio na faida yote hayo kwa ajili ya nini? Basi kulikuwa vijiji viwili, sawa, vinakaa karibu, lakini katikati ya kijiji hadi kijiji kulikuwepo na msitu. Na watu walikuwa wanasema kwamba katikati ya msitu kuna shimo kubwa sana ambayo inaweza watu wakitumbukia hawawezi kutoka. Basi kwa hiyo watu kwa kwenda kwa kijiji hicho walikuwa wanafanya mzunguruko kando kando ya msitu ili wasipite katikati. Basi sasa kulitokea sherehe pale. Kulikuwa na sherehe, labda ilikuwa ya nini, ya nane nane au ilikuwa na ndoa. Basi kwa hiyo watu asubuhi wakaanza kwenda huko kuelekea kwenye kijiji kingine, wakipitia kando kando ya msitu wakaenda kwenye sherehe. Sherehe ilifana sana. Watu walikula, walikunywa, walicheza ngoma, walifurahi. Kulikuwa na maonyesho ya kila aina na namna na madensi na vikundi mbalimbali mpaka usiku ukaingia. Sasa basi usiku ulipoingia, sasa sema jamani, lazima turudi nyumbani. Na kwa hiyo kila moja basi alichukua kile kilichobaki. Wengine walichukua chakula, wengine alikuwa na redio, wengine walichukua vinywaji, wengine akachukua mambo mengine mbalimbali. Sasa baadhi ya watu walisema sasa giza imeshaingia, ni usiku sana. Sasa tukizunguruka tena mpaka nini hiyo msitu mzima, baadaye huenda hata asubuhi tutakuwa bado hatujafika nyumbani. Afadhali tupite katikati, tutakuwa waangalifu, tutapita katikati. Sasa katika katikati, bahati mbaya walipofika katika eneo ambapo palikuwa na shimo, sawa, hawakuona. Kwa hiyo walitumbukia wote chini. Lakini bahati nzuri katika kuanguka hawakumwaga chakula, hawakumwaga pombe, redio haikuvunjika na nini. Basi sasa walijiona, lakini tuko salama, sio hatujaumia sana. Sasa kwa hiyo walikuwa sasa wanaanza kula, kunywa, wanapiga densi pale, wanakaa vizuri kwa starehe sana. Wengine walikuwa wanapita, wanakuwa badala ya kuambia jamani kuna shimo hapa, walikuwa wanasema njoni, karibu njoni na nyie mfurahi hapa, mambo poa kabisa, tunafurahi kabisa. Na wengine walikuwa wanatumbukia pale. Sasa kwa siku moja au mbili mambo yalikuwa na sherehe tupu, ni kama ile sherehe walikuwa wamefanya kule iliendelea kule chini. Waliendelea, walikunywa na wanadensi, wanapiga nini, wanakula na kila, basi kila kitu kilikuwepo. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mambo yakaanza kumalizika. Siku ya nne wakaanza kuwa na njaa. Siku ya tano wakafa.
Ndugu zangu, ulimwengu unatukaribisha sana katika shimo lake, na ina kila kitu kinachotuvutia. Ukienda kwa shetani, hawezi kukuambia utoe sadaka, uweze kujinyima, ufanye hivyo, ufanye vile kwa ajili ya watu wengine. Atakuambia uweke umimi wako mbele. Umimi wako mbele. Na ukishaweka yote yaweze kunufaisha umimi wako. Lakini ndugu zangu, mara nyingi hatuhitaji kusubiri mpaka kufa kwetu. Mara nyingi hadithi ya shetani inaonekana ni ya siku chache. Baada ya muda utajikuta uko mtumwa, uko mtumwa wa tamaa zako zote. Ule umimi hautosheki, utazidi kukudai zaidi na zaidi. Na mwisho wa mwisho, hata bila kusubiri uende mbele ya Mungu akukatae, mwenyewe utaona kwamba hayo yote yalikuwa udanganyifu, kama Mungu atakujalia huruma na upendo. Ndugu zangu, Mungu anapaswa kuwa katikati ya moyo wetu, sio umimi. Ukishaweka ule umimi, mengine yote yataharibika. Kama sio leo, itakuwa kesho, kesho, kesho kutwa. Katika familia mtaanza ugomvi, na baadaye kazini kutakuwa hivyo hivyo, na baadaye mtaanza kunyang'anyana na nini, utaanza na kuiba, utaanza kufanya vile. Mwisho wa mwisho utaona kwamba shetani alikudanganya. Ukitambua bado hujafa, umshukuru Mungu. Umshukuru Mungu kwa sababu anakusubiri kama baba alivyomsubiri mwana mpotevu. Lakini itakuwa bahati mbaya sana kama utaendelea kushiba chakula cha nguruwe kuliko kukaa chini na kusema, Baba, niache hayo, nirudi. Kazi kubwa tulionayo sisi ndugu zangu, mara moja moja kwa binadamu wetu tunaweka ule umimi mbele ya macho yetu, na moyo wetu utalenga pale pale kuweza kustarehesha ule umimi wako. Inatutokea, tusiogope. Leo ni habari njema ya kwamba Bwana anatusubiri tuweze kukaa chini na kuamua sisi wenyewe kwamba tutoe katikati ya maisha yetu ule umimi na tumweke Mungu. Mungu anakusubiri, anakupa maisha yako yote. Tunaweza kukosa hata mara nyingi, lakini tunaweza kila mara kurudi kuomba msamaha, kusema Baba, nimetambua nimekukosea, nimekukosea wewe, nimekukosea wote, nimekukosea watu, nimewakosea Baba, nimerudi. Na Mungu atakukumbatia. Tuwe na furaha kila mara tunapoweza kutambua hivyo. Ni nafasi ya kuanza upya. Mbinguni hatuendi kwa siku moja, tunajenga njia ya kwenda mbinguni siku hadi siku, mara kwa mara. Basi tutakuwa tumekuwa mchepuko, lakini Mungu atusaidie kurudi tena kwenye barabara yake. Tuelewe kwamba ule uchukua mchepuko na ukuwa na faida katika ulimwengu, labda katika ulimwengu, lakini katika njia ya kwenda mbinguni, na tuanze tena safari yetu. Tumweke Mungu, Mungu awe hazina yetu. Kukaa na Mungu kuwe hazina yetu na lengo letu, na hapa moyo wetu utavutwa kutenda tofauti na watu wengine bila hata kujitangaza. Mungu atusaidie tuweze leo kuwa asante kwamba umechagua kuwa kati yetu, umechagua kwamba hata unatusamehe kama tunakosea, lakini tunakuomba uniangaze kila siku, uniangaze ili matendo yangu yawe kweli yanayonipeleka mbinguni kuliko kwenye shimo la ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kae kidogo tuone hazina yetu ni nini katika maisha yetu.